Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Mimi naitwa Anna Shanalingigwa, ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya Pass Trust. Naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha sana na kuwashukuru kwa kuitika mwito wa kuja hapa leo ili tuweze kuzungumza na kuwapasha Watanzania na wakazi wa mji wa Dodoma kuhusu mikutano yetu ya wadau wa kilimo ambayo Pass Trust kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji la Dodoma tumeweza kuiandaa. Inatarajia kufanyika kuanzia kesho tarehe 22 hadi tarehe 24 katika viwanja vya Nyerere Square. Nichukue fursa hii kushukuru Halmashauri ya Jiji ikiongozwa na Mheshimiwa Anthony Mataka, mkuu wa mkoa, pamoja na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jabiri Shekimweri pamoja na makatibu wa mkoa wa Dodoma kwa kutukaribisha katika jiji la Dodoma na kuturuhusu kuendesha rasmi shughuli hii ya mikutano ya wadau wa kilimo katika jiji lao kubwa la Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, taasisi ya Pass Trust, neno PASS ni kifupi cha maneno ya Kiingereza inayosomeka Private Agricultural Sector Support, iliyoanzishwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Denmark miaka 20 iliyopita kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa huduma za kifedha na kibiashara kwa wajasiriamali na bidhaa za huduma katika sekta nzima ya kilimo, mifugo na uvuvi nchini Tanzania. Aidha, lengo kuu la taasisi ya Pass Trust ni kupunguza umasikini nchini kwa kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wakulima kupitia udhamini wa Pass Trust. Ndugu waandishi wa habari, PASS inatoa huduma ya dhamana ya mikopo kuanzia 20% mpaka 60% kwa wajasiriamali wote kwenye mnyororo mzima wa thamani, lakini pia kwa upendeleo maalum tunakwenda mpaka 80% kwa wanawake na vijana. Na huduma hii PASS haifanyi peke yake, ni lazima tushirikiane na strategic partners wetu ama partners wetu ambao ni mabenki yaliyoko nchini Tanzania. Mpaka sasa Pass Trust inashirikiana na mabenki yapatayo 14 na tuna mikataba nayo kwa ajili ya kutoa huduma hii kwa wajasiriamali wa kilimo na mnyororo mzima wa thamani ya kilimo nchini Tanzania. Walengwa wetu ni wakina nani? Watu wanaohudumiwa na PASS ni pamoja na wajasiriamali binafsi wa biashara za kilimo, vyama ama vikundi mbalimbali vya kilimo vidogo vidogo na vikubwa, makampuni yanayojihusisha na sekta ya kilimo, aidha vikundi vya wakulima kama vile AMCOS au vyama vya ushirika, vyama vya wakulima, makampuni, vikundi vya wanawake wanaojihusisha na kilimo na wanufaika mbalimbali wa huduma za kilimo nchini Tanzania. Aidha, wanufaika wa PASS ni kutoka sekta ndogo ambazo ni pamoja na mifugo, uzalishaji wa mazao ama uchakataji, viwanda vya usindikaji, biashara za mazao, mitambo na mashine za viwanda au zana za kilimo bora, miundombinu ya umwagiliaji, usafirishaji wa mazao ya kilimo, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa samaki na biashara za pembejeo. Kwa hiyo ni mnyororo mzima wa thamani. Maadamu inagusa kilimo, Pass Trust inashughulika na wajasiriamali katika sekta hizo. Tangu kuanzisha kwa PASS miaka 20 iliyopita, kama nilivyosema, PASS inajivunia kudhamini takriban miradi 46,300 yenye thamani ya shilingi takriban trilioni 1. Kupitia miradi hii, takriban wajasiriamali milioni 1,700,000 wamenufaika na udhamini wetu, huku 45% ya wanufaika hao wakiwa ni wanawake. Kupitia huduma hizi, PASS pia inajivunia kutengeneza takriban fursa za ajira milioni 2.5 ambazo zimeboresha maisha ya Watanzania. Nizungumze kidogo kuhusu mkutano huo ama hiyo tunayoita kwamba ni wiki ya PASS, ambayo tunafanya mikutano ya wadau na uzinduzi wa kampuni yetu mpya ya huduma za zana za kilimo. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba tukishirikiana na Halmashauri ya Jiji la Dodoma tuko hapa kwa ajili ya kufanya mikutano na wadau wa kilimo na kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu upatikanaji wa fedha kuchochea ukuaji wa kilimo biashara nchini Tanzania. Kwa hiyo tumeandaa wiki ya PASS yenye kauli mbiu isemayo pamoja tunawezesha upatikanaji wa fedha kwa kilimo endelevu. Katika wiki hii tunawaleta pamoja wadau wote wa PASS Trust ama wadau wa kilimo, wakiwepo wakulima wakubwa na wadogo wadogo, wauzaji wa zana za kilimo, taasisi za kifedha, wauzaji pembejeo, viongozi wa serikali, wachakataji na kadhalika, katika kuzungumza masuala ya upatikanaji wa fedha kama kichocheo cha ukuaji wa kilimo biashara nchini Tanzania. Tunawapa fursa ya kipekee wakulima kuweza kuzungumzia changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika kusaka mitaji. Taasisi mbalimbali za kifedha pia watazungumzia kuhusu upatikanaji wa mikopo katika taasisi zao, ambapo PASS Trust itawaelimisha watu kuhusu shughuli zetu tunazozifanya za udhamini na jinsi gani tunaweza kupatikana na huduma gani unaweza ukazipata kwetu na nini tutakachokuhitaji wewe ukifanye ili uweze kupata huduma kutoka kwetu. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali, katika wiki hii au katika siku hizo za mkutano tutatumia nafasi hiyo pia kuzindua kampuni yetu binafsi ambayo inashughulika na zana za kilimo. Ni uzinduzi wa PASS Leasing Company Limited ambayo imesajiliwa ama iko chini ya uangalizi wa Benki Kuu ya Tanzania. So katika kilele cha mikutano hiyo ambayo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 24, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda atazindua kampuni mpya ya PASS Leasing Company inayomilikiwa na PASS Trust na yenye lengo kuu la kutoa mikopo ya zana za kilimo bila dhamana yoyote. Ile zana ambayo mkulima anaipata ndiyo dhamana yenyewe, hatahitajika kuwa na kitu kingine ili aweze kuaccess mkopo wa zana hiyo. Kampuni hii mpya ya PASS Leasing ambayo tayari imeanza kutoa huduma za mikopo wa zana za kilimo inawawezesha wakulima wadogo, wakati pamoja na wakubwa na vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na shughuli za kilimo katika mnyororo mzima wa thamani kuweza kumiliki vifaa bila kuweka dhamana yoyote kama ilivyozoeleka katika taasisi za fedha. Ndugu waandishi wa habari, katika kufanikisha wiki hii ya PASS Trust, nichukue fursa hii kuwakaribisha katika viwanja vya Nyerere Square ambapo shughuli hii itaanza siku ya Alhamisi tarehe 22, yani kesho, na kukamilika siku ya Jumamosi tarehe 24. Aidha, tutakuwa pia na road show itapita maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma, ikiweza kuhimiza wananchi waweze kufika, waweze kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na wakulima wenzao na wajasiriamali mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani ya kilimo, kuweza kujua opportunities au nafasi zilizopo kwa mtu ambaye anafikiri yeye ni mjasiriamali, ni kitu gani anaweza kufanya na kujifunza pale ili aweze kukifanya kwa manufaa yake mwenyewe. Lengo kuu ilikuwa ni kupunguza umaskini na kuifanya nchi yetu iwe ni nchi ya uchumi wa kati wa juu, lakini hususan Dodoma kupata hadhi inayostahili kama makao makuu ya nchi ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, shughuli hii haitafanyika Dodoma tu. Ni shughuli ambayo huwa inafanyika Tanzania nzima katika Kanda zetu zote, katika ofisi zetu za kanda zote za nchi ya Tanzania. Lakini pia huwa hatuzifanyi sehemu zote katika mwaka, huwa tunachagua. Kwa mwaka huu tumeandaa programu hii katika maeneo machache ya kanda ya mashariki hii na pwani kama ifuatavyo. Tutakuwa Singida siku ya tarehe 22, yani kesho, katika ukumbi wa Roman Catholic. Tarehe 28 tutakuwa mkoa wa Pwani huko Mafia katika hoteli ya Meremeta, na Zanzibar tutakuwepo tarehe 31 katika hoteli ya Golden Tulip. Tunaomba wakulima, wafugaji, wavuvi na wajasiriamali katika mnyororo yote ya thamani kufika ili kukutana na wadau wa kuwawezesha, ambapo tutazungumza kuhusu upatikanaji wa mitaji kupitia udhamini wa Pass Trust, kando na kuwaunganisha wateja wapya kwa huduma za Pass Trust, na vile vile kuweza kutatua kwa pamoja changamoto tulizozipata katika upatikanaji wa fedha.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.